Washington imetetea uvamizi wa kijeshi wa Israel nchini Syria. Hayo ni kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Matthew Miller, akisisitiza kuwa operesheni hiyo ni ya kujilinda zaidi tofauti na mataifa mengine yanavyozungumzia. Katika mkutano na waandishi wa habari siku ya Jumatatu, Miller alidai kuwa jeshi la ulinzi la Israel IDF lilisonga mbele kuelekea upande wa Syria wa milima ya Golan lililofanywa ili kuwazuia wanamgambo wa Syria kuchukua maeneo ya mpaka na kuanzisha mashambulizi katika Israel katika siku zijazo. Wanajeshi wa Israel walihamia katika eneo lisilo la ulinzi katika eneo la Golan Heights linalokaliwa kwa mabavu siku ya Jumapili baada ya vikosi vya upinzani vya Syria kuteka mji wa Damascus na kumlazimisha rais wa zamani Bashar al-Assad kuikimbia nchi hiyo. Siku ya Jumatatu, vikosi vya Israel vilihamia nje ya eneo la Bufa na kuingia Syria, huku waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz akisema wanakusudia kuunda eneo jipya la usalama ambalo litakuwa wazi na silaha nzito za kimkakati na miundombinu ya kigaidi. Kulingana na Matthew Miller, kwa kuacha nafasi zake katika eneo karibu na eneo la Bufa, jeshi la Syria lina uwezekano wa kuunda ombwe ambalo linaweza kujazwa na mashirika ya kigaidi. Netanyahu alisema ukaliaji haramu wa ardhi ya Syria ni milele. Hilo lingetishia taifa la Israel na lingetishia raia ndani ya Israel. Kila nchi ina haki ya kuchukua hatua dhidi ya mashirika ya kigaidi, Miller alisema, na kuongeza kuwa hatimaye ni muhimu kuwa na usalama kwenye mpaka huo ambayo kulingana na yeye jeshi la Israel sasa linaweza kuhakikisha. Miller alibainisha hata hivyo kwamba Washington inatarajia uvamizi wa Israel kuwa wa muda mfupi, lakini Israel imesema itakaa katika maeneo hayo kwa muda mrefu na kwamba haitakuwa na mpango wa kuondoka. Israel imeamua kufanya hivyo ikidai kwamba ni wakati wa kujilinda zaidi kuliko wengine wanavyofikiria, ikisema kwamba isingeweza kuondoka kwenye eneo hilo licha ya mataifa ya Kiarabu kutaka iondoke. Hii ni hatua ya muda ambayo wameichukua kujibu hatua za jeshi la Syria kujiondoa katika eneo hilo. Tunataka kuona makubaliano ya mwaka 1974 ya kujiondoa yakizingatiwa, na hiyo inajumuisha masharti ya kanda katika eneo la Bufa ambayo ni pamoja na Israel kujiondoa kwenye eneo lake la awali, alisema, akimaanisha makubaliano ya Israel ya mwaka 1974 ambayo walifanya na Syria katika kuanzisha ukanda usiokuwa na wanajeshi katika miinuko ya eneo hilo la Golan. Maneno ya Matthew Miller yanakwenda kinyume na matamshi yaliyotolewa awali na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, wakati Yerusalemu Magharibi imeliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba uvamizi wake nchini Syria ni hatua ndogo tu ya muda. Katika mkutano na waandishi wa habari Jumatatu usiku, Netanyahu alitangaza kwamba miinuko ya Golan itakuwa sehemu isiyoweza kutenganishwa na taifa la Israel milele. Hapo awali alisema kuwa makubaliano ya Israel ya kujitenga na Syria yaliporomoka mara tu wanajeshi wa Syria walipoacha nafasi zao katika eneo la Bufa. Umoja wa Mataifa umekosoa Israel kwa uvamizi huo, ukisema unakiuka makubaliano ya kutoshirikishwa na kusisitiza kwamba hapapaswi kuwa na vikosi vya kijeshi au shughuli katika eneo la kujitenga. Nchi kadhaa za Mashariki ya Kati pia zimelaani hatua ya Israel kupita milima ya Golan, zikishutumu Yerusalemu Magharibi kwa kupanga unyakuzi wa ardhi kinyume cha sheria. Katika taarifa yake siku ya Jumatatu, Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar ilishutumu hatua hiyo kama shambulio la wazi dhidi ya mamlaka ya Umoja wa Syria na ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa. Matamshi sawa na hayo yalitolewa na Misri, Saudi Arabia pamoja na Jordan. Basi mtazamaji, endelea kuwa nasi kupitia kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa, tutakujuza mengi ambayo yanajiri ulimwenguni. Jina langu ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii.